Ndugu zanguni,
Naam.
ametuita kwa mazungumzo maalum.
Sasa.
Kwa hiyo tumsikilize ana ajenda gani, kwa sababu hizi porojo sisi kama wanafamilia, kama wanandugu
Ndio.
Ndio.
tumeshazichukua kiufupi.
Kabisa.
Sasa.
Hapa ni ngingi ni baa tujue. Lipi ni lipi, moja ni nini, mbili ni ipi?
Kwanza kingine niapigiwa simu naambiwa oh, sijui kuna mirasi tunakuja kupeana sijui nini. Cha kwanza cha kwako baskeli. Mimi baskeli inanipeleka wapi? Nataka tusikilize hapo kilichoandikwa na marehemu kaka.
Kuna chengine kuhusu vyumba vya kupewa kimoja kimoja, sio maisha yenyewe si magumu. Hatutaki chumba kimoja.
Ah, tunakusikiliza.
Haya, haya, sawa.
Tunakusikiliza mheshimiwa kiongozi wa familia, maana wewe misiba yote wewe ni wa kwako.
Na usiongee porojo.
Ongea hichi kitu kilichonyooka.
Tusikilize.
Sasa mkitaka
Narudia tena, na usiongee porojo, sio ya tugodi.
kwa wakati nitaondoka na sitakuwa siongei.
Wewe sema nini wewe?
Sikiliza, sikiliza.
Wewe.
We Chamu, sikiliza.
Kwa nitaondoka.
Ama tajamu hapa.
Subiri.
Tumeshatoka unyonge.
Utajiramba hivi nywele.
Huyu anachojivunia kwamba aliaminika tangia mwanzo
Na kuacha na ubaya. Wewe mwache.
Aliaminika.
kwamba yeye ndio huwa anasuluhishaga mambo.
Wewe ndio usimamie.
Atulieni, atulieni.
Haya, tutulie, tutulie.
Zima ngoma, zima ngoma taratibu.
Tusikilize.
Oa.
Haya.
Nena.
Kaa chini basi leo sio kutolea ushuzi hapa.
Wewe kausha bana, wewe kausha tulia.
Sasa kaa chini tukausha.
Wewe tulia, tulia. Wewe.
Yaishe.
Oa, hapo endelee.
Haya.
Mimi si ndo mkuu.
Ndio.
Mimi si nimemuita. Sasa makelele ya nini?
Mkubwa nani bana, mkubwa Mungu wewe zungumza.
Wewe tena unataka kujipa vyeo tena, tuambie basi.
Sasa sio kujipa vyeo, mimi ni kaka yenu. Kutoka kaka yetu ndo anafuata mimi. Na mimi ndo nimewaita hapa.
Ndio tumekuja sasa tukusikilize.
Ndio mnisikilize, sio kunikoromea, maana kama ni wewe.
Nyamaza.
Wewe, kumbe unachekesha wewe.
Tena nafurahisha walionuna.
Ongea kitu kilichonyooka.
Haya, siongee kwanza, nilikuwa nataka kusema
Wewe
Wewe.
nini?
ujue wewe acha tamaa ujue. Unajua kinachomfanya mpaka anataka kuondoka,
Huyu
Wewe tulia.
una nyumba kule kwa shemeji.
Wewe kupigwa wewe. Takupiga na ndoo. Piga na kichwa. Takupiga na kichwa.
Ah, no, naomba unisikilize.
Wewe mshamba nini wewe?
Jamani, basi tumsikilize na nyinyi.
Naomba mnisikilize.
Aongee hapo sasa hapa.
Au wewe unataka kuvuruga kikao, ushapewa nyumba ya nani, nyumba ya kule Goma.
Mimi kikao.
Mkinivuruga vuruga nitaondoka.
Mwacha.
Haya, tumsikilize.
Sawa. Sawa kikao.
Tumsikilize.
Tindos. Najua mnamfahamu.
Ndio kaka yetu aliyekufa ndio.
Kaka yetu.
Ndio.
Bado turudishe tena uchungu.
Tindos ameacha nyumba mbili, ameacha na gari mbili ambayo ndio gari ya biashara moja na gari la
Wewe unajikaza mtoto wa kike wewe. Unalialia nini bana?
Sasa namtaja Tindo kila wakati anajua.
Yaani mtajikaza wewe naye sio kama mtoto wa kike bana.
Haya, haya Kibanu twende.
Hilo inaniuma.
Ah, wewe tulia bana. Wewe ongea na wewe.
Kibanu haya tusikilize.
alafu msio kama wanawake mjue.
Wewe naye soma kitabu chako hapo tumalize mjadala ule asepe.
Tindos ameacha nyumba mbili ambazo amejenga yeye kwa mkono wake mwenyewe. Ameacha gari mbili ambayo ni Costa ya biashara na gari ndogo la kutembelea. Ameacha pikipiki moja ambayo ni ya kuchajisha. Ameacha watoto wawili na mke mmoja. Tindos wakati anaumwa aliachia madaraka ya kuangalia familia yake. Nyinyi wenyewe mnafahamu, sio kama mjui.
Mnatufahamu, ulituambia, alituambia.
Aliwaambia.
Tusikilize he, madaraka una ya kuangalia familia.
Sasa siku zimepita, nimeona ngoja niitishe hichi kikao tuweze kukaa tufanye yale ambayo aliyetaka yafanywe. Sasa basi, nilichokiona hapa kwa sasa, nataka niingie kwenye majukumu rasmi,
Haya, ingia sasa tuyaone
Tunakusikiliza.
na majukumu hayo yanaambatana na mgawanyo wa mali
Watu wangapi?
ambayo ni baina yenu nyinyi na mke wake na watoto wake pamoja na mimi mwenyewe nikiwemo.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa jamani.
Sawa.
Wewe si ndugu yetu.
Wewe sikiliza wewe.
Eh.
Wewe sikiliza bana. Au wewe tulia hivyo hivyo.
Mwache.
Wewe sikiliza wewe.
Ehe.
Unajua sisi tunakuheshimu sana wewe.
Laza.
Unaelewa? Wewe tulia.
Usiwe mkali.
Tulia. Unajua tunakuheshimu sana wewe.
Huyu tutamkamata tu sehemu, sheria si anayo.
Sawa.
Jamani, mimi sijamaliza kuongea.
Ushahidi
Wewe nisikilize basi. Umepita hapa kwenye kikao tuzungumzie masuala ya hela au
Sio masuala ya hela. Nimemwita yenyewe hapa ili mfahamu majukumu ambayo nataka kuyaanza kwa sasa.
basi
Ndio utupe hayo majukumu.
Sio majukumu.
sasa sio majukumu.
Urithi uliowekwa uliobaki.
Wewe mshamba nini wewe? Wewe majukumu kama majukumu hapa.
Ndio majukumu nayajua.
Haya, basi tumsikilize atupe hayo maurithi.
Majukumu kwenye sheria.
Ndio ongea.
Nenda.
Haya.
Wazungu wanasema go to the point. Nenda kwenye point.
Sasa nyinyi mtaki mtanisikiliza.
Ndio tunakusikiliza.
Ndio tunakusikiliza.
Wewe
Sasa iko hivi.
Unachekesha oya.
Mimi nakaa
Unachekesha huyo.
Kama mimi nachekesha, iko hivi. Nyumba ya kule bondeni
ndio.
ambaye anakaa mke wake sasa hivi na watoto wake.
Shemeji sema.
Shemeji.
Shemeji. Ili kibi kichwa bonge likaka ujue.
Ile nyumba ile
Ndio.
inatakiwa mimi ndo niende nikae pale na mke wake na watoto, kwa sababu aliniachia nifanyaje, niwalinde. Hii nyumba hii nyumba hii,
Afu kumbe ni shamba eh?
Mimi kule wewe.
nisikilize basi, sikiliza ni basi.
Ngoja nikae vizuri.
Hii nyumba ya huku juu ndio mtakaa nyinyi. Ile nyumba ina vyumba vitano na sehemu na choo na kila kitu mnaifahamu.
Sasa si ndio na wewe ukae huko kwenye nyumba ya vyumba vitano, si umejengewa hiyo?
Sikiliza basi.
Ehe, haya.
Kila mtu atachukua chumba kimoja kimoja. Mwenye kutaka kuoa ataolewa mle, mwenye kutaka kupangisha atapangisha.
Na kile kimoja kinachobaki
Hicho mtajua wenyewe. Kama utapangisha kama
Kwa nini usije kuja kukaa?
kukaa kule ukamwacha shemeji na watoto wake.
jamani, cha wageni.
Acha tamaa.
Cha wageni nini?
Haya, tuachane nayo.
Cha wageni ndo nini? Cha wote.
Wewe na sio wewe tu. Hizi hii
Anza na mimi, maana huku nimeandikwa na.
Hii ni kwa wote. Hii ni kwa wote.
Ndio.
Zile gari mbili ambayo ni biashara na gari ya kutembelea itabaki kule chini.
Ndio. Akiwa anaendesha nani?
Toba.
Baskeli na ile baskeli na pikipiki.
Tayari. Mimi nilijua tu.
Tulie ni baskeli.
Haya.
Baskeli
Ile pikipiki ya kuchajisha na hii baskeli itakaa huko. Hii ni kwa wote, sijampa mtu yoyote.
Hivi mnamuelewa huyu?
Ndio.
Ukitaka utaendesha, ukitaka utaendesha, ukitaka utaendesha, utaendesha.
Na tulia.
Wewe.
Yaani ile Costa
Watulia hivyo hivyo. Wasubiri, watulia. Kimya. Tusikilizane sasa. Funika dari yako. Maana
utumbo na filigisi umeandikwa huu.
huu utumbo huu ni utumbo.
Ushenzi wewe
umeandika, wasikilizeni.
Ukaandika yeye.
unaongeaje?
Wasikilizeni basi.
Huyu kaandika yeye. Hiyo sio kweli.
Wasikilizeni sasa. Wasikilizeni. Mmenielewa sijui? Sasa nakuleta kwenye vitabu. Mmenielewa? Unapata kwenye nini? Kwenye vitabu. Vitabu vya dini vinasema hivi.
Maandiko hayasikilizi.
Haya ni maandiko matakatifu. Aliye mdogo atakuwa mkubwa zaidi, na aliye mkubwa atakuwa mdogo zaidi.
Kabisa.
Sio kama mnanisoma?
Ndio.
Ndio.
Wazazi wetu walifariki, wakamwacha brother yetu sisi ambaye ndio mkubwa zaidi, awe kama mlezi wa familia na mwangalizi wa mali zote zinazozunguka au magari na majumba zungumzia wewe, aliachiwa nani?
Tinos. Ndio.
Shemeji. Kaka mkubwa wewe.
Aliachwa brother kaka, huyu naye bibi anamwaza shemeji tu.
Usanichanganye.
Ona kama
Afu nalo tutalipiga ngumi.
tunaendelea, simeelewa. Kaka mkubwa naye kabla hajafariki alikukabidhi wewe uweze kutuangalia na sisi wa chini kwenye malezi na makuzi yaliyokuwa bora zaidi.
Yes.
Simenielewa. Kaka mkubwa kafariki kuacha wewe, lakini sasa wewe badala wewe ufanye vitu ambavyo kaka mkubwa kwa anavifanya, wewe unajimegea kwako.
Anaeleza atulia nikapenda.
Tamaa.
Oh, mimi.
Maana yake wewe ni fisadi.
Nini wewe?
Wewe unahujumu uchumi wa nchi wewe.
Tamaa nyingi
Wewe gari ile ndogo ile
Nyumba
Ase.
Costa, nyumba mpaka na mke.
na shemeji.
Wewe na shemeji unamchukua.
Wanasema hivi, pata pesa tuone tabia yako.
Tabia yako.
Ndio hiyo.
Sasa ona tabia mbaya wewe. Sasa hapo tunakuja. Mimi ni mwanafunzi wa chuo na nimefaulu kwenda Kampala nchini Kenya.
Ndio baba.
Sasa basi, kulingana na yanayoendelea hapa, nishaona kabisa mimi nishafeli, siwezi kuendelea na masomo.
hajasoma. Darasa machache hajasoma huyu.
Si umenielewa? Sasa basi, nahitaji na mimi nioe. Nibaki nyumbani, fanye maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Hivyo basi, kwenye urithi huu natoa kama amri, japo kweli mkubwa, lakini natoa kama amri.
Ndio.
Nahitaji Costa mimi
Kwa ajili ya kubeba wanasherehe.
abiria.
Tubebwe sisi kwenye sherehe ya kaka huyu.
Wewe umenielewa wewe?
Na ile gari ndogo sisi.
Ile gari ndogo anapanda na harusi.
Wewe umenielewa nazungumza? Sasa basi, nahitaji ile gari ndogo kwa ajili ya misele, kutembea na mke wangu.
Mimi gari hii yachukue. Mimi ndo dereva. Mimi ndo dereva ukiwa na mke wako. Yaani ile gari ndogo uchukue wewe tena.
Na wewe sasa sio na tamaa.
Hizo tamaa
Wewe tamaa.
Huyu naye vipi?
hizo.
Wewe tamaa.
Si nimeambia?
Jamani, mnanigeuka?
Nyote mnaenda tamaa.
Umeona? Umeona?
Yaani wewe uchukue ile gari ndogo ukae na mkeo.
Nisikilizeni basi jamani, umeelewa? Gari ndogo kwa ajili ya misele na mke wangu. Ninaenda kwa bichi nini na kwa naye bata fresh.
Mimi hapa sina ndugu jamani.
Wote hawa washenzi hawa.
Mimi hapa sina ndugu.
Basi hicho kikao mimi
Subiri.
Watulia.
Mimi sijamaliza.
Wewe watulia, nitakupiga na kichwa,
Kwa sababu gani?
Mimi sijajua
nitakupiga na kichwa. Tulia hivyo hivyo.
Nyinyi wote hamna akili.
naelekea wapi. Yaani wote wamekutana kabla zetu hana akili.
Sikilizeni niwaambie.
Wewe na kati umesoma.
Naombeni mnisikilize.
Wote wana tamaa.
Ah, vipi hapo?
Mnakumbuka ile mashine ya kusaga unga? Mimi ndo nilimwambia kaka tusiiuze, mpaka sasa ile mashine ya kusaga unga inatuletea hela kwa kupitia vichwa hivi la mawazo yangu. Sasa leo nataka nitoe mawazo ya kuendeleza ukoo wetu na utajiri wetu.
Ndio.
Usilete tamaa.
Ile nyumba ambayo kaka ameiacha kule chini na yule mke wake na wale watoto, mara mia ningepewa mimi nikaiendeleza ile familia kuliko huyu.
Wewe huyu ataua ile
Akumbe mshamba wewe.
Shenzi
familia.
Kumbe mshamba wewe.
hao.
Na mimi sasa
Jamani.
Mimi ndo nitaweza
sitapata
Wewe kaa basi hapo, unaenda wapi?
kuilea ile familia.
Sasa mimi nakaa nini?
Bwana hamna kitu.
Mimi kikao kikao kimeishia hapo, mimi
Wewe kaa bana.
Wewe kaa chini, ashaenda wapi?
Mwacheni aende.
tushaelewana, nimeshakabidhi kila kitu, basi mtaendelea.
Ah, sisi hatukubali, mimi siwezi kukubali.
Tamaa hizo.
Yeye achukue zote nyumba ile na
Tamaa hizo.
Sikubali. Huyu mwenyewe
magari.
Wewe tusikilizane basi. Sawa. Huyu sikaondoka. Sasa mimi nashika madaraka, afu mimi natoa amri vile vile.
Wewe yaani kama tumekuambia acha tamaa.
Watulia. Wewe kichwa.
Ila ile gari sio ya shemeji.
Watulia.
Nakwambia hilo.
Wasikilizane basi.
Ndio nakuchana.
Oa, hebu sikilizane basi.
Mwanaume una tamaa.
Simenielewa. Afu na mwenye anafanya nini? Mwenye anatoa amri. Ile gari kubwa Costa itakuwa kwangu mimi. Ya kubebea abiria, maisha na mke wangu.
Usijione una babu na mwili mkubwa, sisi hatutaki mambo hayo.
Ile gari kosa hiyo ya familia.
Hiyo gari ya familia.
Ya familia vipi?
Ile si gari kubwa, ile gari ndogo ina siti nne tu.
Hiyo tamaa nakwambia mimi.
Siti nne haya wake zetu tutaweka wapi? Tuchukue hiyo kosa na wake zetu wote, hatutakuwa na muda wa kupanda daladala tena, ile tutakuwa daladala yetu.
Sasa unataka sisi nyumba wewe.
Ile gari ndogo ile. Sawa. Ile gari ndogo itakuwa kwangu mimi. Natembea na mke wangu.